Karibu tena ndugu mtazamaji katika mwendelezo wa series yetu pendwa inayokwenda kwa jina la Subrati Mahabba. Leo tukiwa episode ya pili. Tuko nyumbani kwa Boshan baada ya majibizano ya wadada hawa wawili. Kijana Boshan akiwa na Hindustan, wao walikuwa wapo njiani wanarejea nyumbani. Ikumbukwe wazi kuwa hawa ni mashemeji. Boshan amemuoa dada yake na Hindustan. Hivyo alikuwa akimsimulia shemeji yake Hindustan kwamba shemeji, jana nilimuokota mwanamke ambaye nilimkuta katika jumba bovu. Sikufahamu ametokea wapi, lakini nilimkuta akilia tu. Basi kwa kumuonea huruma nikaona nimchukue na kumsaidia. Lakini na wewe uliwezaje kumsaidia mtu ambaye haufahamu katika jumba bovu kama hilo? Shemeji yangu, unafikiri ningemwacha pale si wangemfanyia kitu kibaya sana kwenye jumba bovu kama lile? Lakini nimetenda kitu cha wema. Nilikuwa nalenga wema, sikuwa nalenga kitu kibaya. Lakini dada yako alinigombeza sana. Basi Mwenyezi Mungu atanilipia tu shemeji yangu. Unajua nilichokitenda ni kitu chema sana, Natarajia hata akhera huko nitakapokuwa nimekwenda, nitakwenda kulala salama sana kwa kile ambacho nimemsaidia yule mtoto wa watu. Lakini shemeji ni mzuri. Ni mzuri sana. Amemzidi mpaka dada yako. Hauwezi kuamini. Yaani nusu niseme nachukua mke wa pili. Lakini wajua kwa sababu ni wa kuokota siwezi kufahamu anatokea wapi. Lakini kwa namna alivyokuwa akinidekea, jamani kakaangu mimi mzako mimi naumwa. Ninavyokujua shemeji yangu singemwacha. Wewe hapana. Mimi siwezi kufanya hivyo. Niko na dada yako tu. Basi baada ya kufanya utani wa hapa na pale, mashemeji hao wawili wakawa wanarejea nyumbani. Lakini Bosha akimsisitiza shemeji yake, nahitaji uje nyumbani mara kwa mara, utembee uje umuone yule binti. Inawezekana kabisa shemeji yangu kapata mke wa pili. Hindustan akamwambia shemeji yake Boshan, mke wangu ananitosha sana. Basi siku inayofuata asubuhi, nyumbani kwa kijana Hindustan alikuja dada yake akilalamika juu ya mumewe kumletea mwanamke ambaye asimfahamu. Lakini kaka akamwambia, shemeji alishawahi kunihadisia kidogo juu ya mwanamke huyu, amesema amemsaidia tu na hana mpango wowote juu ya mwanamke huyo. Kaka, wala sio mwanamke ambaye amemsaidia, yule anaonekana ni mwanamke ambaye ana mahusiano nayo. Dada yangu, usiwe na wasiwasi kabisa na mwanamke huyo. Kaka, usiseme hivyo. Ndiyo dada, nahisi hana ubaya wowote kwa sababu shemeji ameshanielezea juu ya kila kitu kilichomkuta mwanamke huyo. Lakini yote kwa yote, mdogo wangu, kama unaona hayo hayatoshi, basi nitamuita shemeji pamoja na wewe tuje tujadiliane hapa namna gani tutamuondoa huyo binti. Nahitaji uwe na amani, sawa mdogo wangu eh? Sihitaji mgombane na mwenza wako. Nahitaji muje tufanye kikao, sawa? Haya, mimi nikuruhusu ende, lakini pia na mimi nipumzike. Kuwa na amani mdogo wangu. Basi Hindustan alikuwa akimwaga mdogo wake namna hiyo. Nyumbani kwa kijana Boshan, yule binti aliyeokotwa akiwa zake nje alikuwa ametulia katika kimkeka, na kijana Boshan alikuwa akitoka na breakfast. Alimwandalia breakfast mgeni wake na kumtolea nje. Akasema, karibu sana bidada, karibu sana. Wakati huo mke wake naye akitoka na maji katika jagi. Basi kwa pamoja wakajumuika katika breakfast, huku Bosha akiwa na wasiwasi na mkewe, maana ananongwa. Muda si mrefu tu watakosana. Na yule mwanamke aliyeokotwa alikuwa akimtazama Mrs. Boshan kwa chini chini. Walikuwa wakitazamana kwa wivu sana. Maji alionawa yule binti, Mrs. Boshan aliyamwaga. Boshan akauliza, sasa unayamwaga kwa sababu gani? Ama huyu mgeni wa watu ameshika mavi? Lakini Mrs. Boshan aliendelea kumtazama tu mumewe. Basi walianza kupata breakfast yao kama hivyo. Wote kwa pamoja walianza kula breakfast. Boshan alikuwa akimkaribisha sana yule mgeni. Mkewe alikuwa na wivu sana juu ya huyu mgeni. Basi Bosha akamwambia mgeni wao, wewe endelea kula tu bibie, Maana huyu mke wangu ana tabia za nyumbani kwao, wanapenda sana kususasusa, hali ya kuwa chakula anatafuta mimi. Basi Mrs. Boshan baada ya kusikia maneno hayo alisusa kweli bwana. Akawaambia, endeleeni kula na huyo mgeni wako, chakula sunakitafuta wewe, tuone umuhimu wa huyo na mimi. Basi huo ukawa ndio mwisho wa hitimisho la episodi yetu pendwa, episodi ya pili ya Subrati Mahabba, mwanamke wa kijini anayewasumbua binadamu. E bwana, usikose kunifuatilia mimi katika mitandao yangu ya kijamii ya YouTube, Facebook, TikTok pamoja na Instagram kama Ivan Lugosi kwa miendelezo na episode zinazofuata. Ciao, bye bye.